Shalom, shalom watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, mtumishi wa Mungu, unaendelea kufuatilia mahubiri yetu katika chaneli yetu nzuri ambayo tumeianzisha. Mungu anaendelea kutusihi kuwa pamoja nawe, na pia Mungu anaendelea kunikumbusha kukuletea habari njema na habari za neno lake katika nyakati za mwisho. Usahau kushare, kucomment, kusubscribe unapokuwa unaangalia na kuwapa marafiki katika ujumbe huu. Naomba karibu mchana wa leo tujifunze. Jana tulijifunza kwa habari za kumtambua rafiki wa ukweli katika maisha yako, lakini nikasema leo nitawaletea habari za rafiki, kumtambua rafiki asiye sahihi ama rafiki wa uongo katika maisha yako ama rafiki msaliti katika maisha yako. Vyote vile vinaendana, wa uongo, asiye sahihi au msaliti katika maisha yako, na uko naye, unatembea naye, lakini pia yeye ana mpango nje na yale mawazo yako unayomwona naye. Unaweza ukamwona ni rafiki mzuri, ni rafiki yuko pamoja na wewe, lakini si mkweli, ni msaliti, ana mipango yake nje na yale mawazo yako. Ameandaa kukumaliza, ameandaa kuteketeza familia yako, ameandaa kuiangamiza huduma yako, ameandaa kuangamiza kila kitu unachokiona kiko sawa, hakiko sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kumwamini na ukakubali kwamba yuko sawa, ametembea vizuri na wewe, unamwona ni mstaarabu, ni sahihi, lakini ukichunguza katika ulimwengu wa roho si sahihi, uko mpango mwingine aliyokuja nao. Kwa hiyo hilo jambo nikasisitiza kwamba tutajifunza, lakini pamoja na hayo tutaangalia ni nini kinachofanyika. Tumepoteza misingi ya kiroho, macho ya rohoni watumishi wa Mungu tumeyakosa. Ndio maana vita zinavamia, tunapokea hata watu pasipo kutambua, kwa sababu macho ya rohoni yanakuwa yamepotea. Hebu nikukaribishe katika neno hili, lakini wacha nimshukuru Mungu, ndipo tuendelee na vitabu, tukaribishe Roho Mtakatifu aweze kusimama nasi. Na kushukuru Mungu mwema mwaminifu uliyenipa kibali katika asubuhi ya leo kusimama mahali hapa. Naomba unitumie kama chombo chako kiteule. Kwa wakati mzuri, simama nasi. Roho wako Mtakatifu akae nasi, ahudumie kila mtu atakayesikiza neno hili. Karibu Bwana, na kushukuru kwa kuwa ni mwema, utaniagizia malaika watakatifu toka mbinguni watutie nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, omba na kushukuru. Amen. Karibu tujifunze juu ya somo hilo, kumtambua rafiki wa uongo ama asiye sahihi katika maisha yako au msaliti. Tunaanza kitabu cha Waamuzi. Naomba msomaji atanisomea kitabu cha Waamuzi sura ya 18 na mstari wake wa 20. Waamuzi sura ya 18 mstari wa kumi na sura ya 16. Ya, na hii itakuwa sura ya 16 na mstari wake wa 18 hadi 20. Naomba msomaji unisomee kama itakuwa ni sahihi. Una macho kidogo, unaweza ukatizama vizuri, maana sijaona sura imeandikwa.
Waamuzi 16 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Ndiyo, karibu.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo nayo moyoni mwake." Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Amen.
Mstari wa 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwani cha kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, "Samsoni, Wafilisti wanakuja." Akaamka katika usingizi wake, akasema, "Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha," lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, tunapata kusoma hichi kitabu cha Waamuzi sura ya 16 Na mstari wake wa 18 hadi 20. Biblia inatueleza Samsoni alisalitiwa na Delila, lakini pamoja na kumsaliti alikuwa ni rafiki. Maana Biblia inasema mwanamke ni rafiki, ni mtu wa karibu yako, ni mtu ambaye unaweza ukamwamini kuliko chochote. Alimwamini kama mwanamke aliyempenda, akampa siri taifa ambao mtu aliyeshindikana mbele ya taifa. Tunaona usaliti ulipotokea, ni rafiki, lakini kumbe ndani ya urafiki aliyokuja nao alikuwa na mpango mwingine ndani yake. Akamsaliti, wakamnyoa nywele kwa kumwambia zile siri. Rafiki yako uliye naye unaweza ukamjuaje kama ni mkweli? Ni pale ambapo anaweza akasimama kukuonyesha makucha yake, akishafikia mpango wa kukuondolea ile roho yake, akishaiweka wazi tayari unamtambua. Weona, pamoja na kumnyoa nywele kudhibitisha amemuuza, ana agano, akaweka na akawambia wale watu, njoo tayari nimeshamweka chini, nimeshajua siri yake. Wakamnyoa nywele, akamtishia kuna Wafilisti wako nje tayari, na yeye ndio kawaita. Yeye akasema naenda kupambana kama vile nilivyozoea, lakini Biblia inasema hakujua kama Mungu ameshamwacha. Kumbe rafiki unayemwamini anaweza kafanywa kamwacha Mungu. Huyu ni mke aliyemwamini akampa siri zote, ambayo siri ilikuwa imetunzwa na wazazi wake kwa miaka, ambayo siri hata ndugu zake hawakuijua, ambapo siri hata mtu yeyote hakuweza kuitambua. Lakini kumwameza yule mwanamke Delila akamfanya aweze kusalitiwa, akamsaliti, akamwacha Mungu, akakamatwa, alitolewa macho. Hivyo ndivyo hata kwenye maisha yako unatakiwa kutambua, je, rafiki niliye naye ni kwa namna gani? Ni wa ukweli? Ni wa uongo? Anakujaje katika misingi ya kiroho? Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia haitulengi kwamba tusiwe na marafiki, lakini chunguza kwa umakini, huyu niliyetembea naye kwenye haya maisha, je, ni wa aina gani? Yaweza ni mume, ni mke, ni ndugu, ni mshirika, ni mchungaji, ni rafiki, ni mhubiri mwenzio. Je, angalia viwango unavyotembea naye, unavyosogea naye, ana mambo gani? Kama zipo roho za usaliti ndani yake, na kushauri katika jina la Yesu, hebu achana naye. Atakuzuia, atakufungia milango ya kutokusonga mbele, atakuzuia katika. Na Mungu hana focus na kuangalia wewe unachokifanya na unachokiangalia. Yeye ana commandate na kuangalia kazi yake inaenda vipi. Lakini swala la kwenda na ujinga wa watu wanaokurudisha nyuma, hebu litambue. Unaweza ukawa na marafiki wengi, lakini wote ni wasaliti, wamejaa roho za usaliti, wamejaa roho za ubinafsi, wamejaa roho mbaya, hawataki wakuona wafanikiwa. Na yu mkiwa pamoja anakupa hongera, anakupa hongera. Ndio maana Biblia inasema walioitwa ni wengi, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Na hata katika marafiki ulionao, walao kusapoti kwenye mambo yako 100% ni wachache, anaweza ni mmoja ndani ya watu 10. Je, ni nini kifanyike? Macho ya rohoni yamepotea, viwango vya kusema na Mungu vimepotea. Ndio maana unapokea marafiki usiowajua. Hebu tujifunze hata kwa Yesu. Ne? Hebu angalia hapa kitabu Yesu, Yuda anamfanyaje na alikaa naye na ni rafiki. Biblia inasema ni rafiki. Yeye alimjua kwa sababu ilikuwa ni mpango, mnawaeleza, alimjua kwa sababu yeye ulikuwa ndio mpango wake, lazima utimie, lakini akamjua. Ila sisi tunajifunza kupitia kwake nini kilifanyika. Huyu Yuda anatufundisha wapi? Je, Yesu alibariki kumjua kwa sababu ni mwana wa Mungu? Na wewe je?